Zuchu bwana ameonekana kumhitaji Dogo Zuu kuweza kuingia Bongo. Hivi kupitia hichi hapa unadhani kwamba inaweza ikawa ni sababu au chanzo cha Dogo Zuu kutoboa hivi kimaisha?
Ya, inawezekana kwa sababu kila kitu na mipango yake na wakati wake.
Haya, inawezekana. Ikiwa kama ni kweli basi huyu mtu ameenda mbali, ametoboa.
Ina maana sasa hivi taarifa hujazipata?
Bado sijapata hiyo taarifa kwamba
Sasa kwa nini mwanangu afu na simu kubwa?
sijui kwa nini, lakini labda sijajua hizo taarifa.
So mimi na simu kubwa, naingia TikTok, WhatsApp, wapi, lakini sipendi sana kubezi vitu vya mtu. Sema mimi napenda kubezi vitu ambavyo ni vya watu wengine. Hizo taarifa kiufupi, kwa upande wangu mimi, labda itakuwa ni wakati ambao simu yangu ilikuwa ipo chaji, lakini kwa mimi sijazipata. Kwama sio kukwama kiivo. Yaani jamaa kakwama sio mara moja sio mara mbili, maana ni kawaida yake akitoka na gari lake huko ruru nafika na kwama kama ni mafuta sije kama ni engine wao ina fail na nini.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Yo, you know what it is. This is how we do. Mimi naitwa East African Boy Chacha Brown Akshua. Nyuma kamera ni ule ule director Maston, Mr. Professor, Mr. Kamiwani bwana yuko hapo kuhakikisha kwamba unapata burudani pale ulipopoa, na usiweze kujutia kuwa why unaendelea kukaa hapa bwana. Kama umepoa kwenye screen yako basi hakikisha unakwenda kusubscribe, kushare, kulike, pia kudondosha comment yako kupitia hichi tunachokifanya bwana. Hii ni Sikiza Bonga, tunasema na wana kujua mtaa unatuambia nini, lakini ya leo bwana ni ile ile ya kuweza kufahamu kuwa je, Wakongo wana tabia za kibongo? Maana sasa hivi wabongo wenyewe kwa uongo ndo nyumbani au vipi? Wakongo je, tayari kuna ile tabia ambayo tayari tumekuwa kuchukua kutoka kwa wabongo kuweza kusimulia kitu ambacho hukijui kama unakijua, taarifa za uongo unazielezea kama za kweli. Hebu twende hivi tujaribu kuzungumza na wadau, lakini yenyewe iko hivi. Ya kwanza ni kwamba Zuchu bwana, Dogo Zuu anamuhitaji Zuchu au Zuchu anamuhitaji Dogo Zuu kuingia kwenye industry. Moja kwa moja tuende tukazungumze na wadau. Wa mambo ni aje?
Poa vipi?
Kama kaa Maria Karangwa kono hapa.
Tunashukuru mwanangu.
Misha zasemaje?
Tunashukuru.
Kama kaa kimya sana ndugu yangu.
Tupo. Ya, bado tunajua bado tuna refresh mind yani.
Ila sasa hivi naona muziki unaendelea kukua afu Maria ndo kama umepoa hivi. Kwa nini labda?
Hapana, sio kwamba ndio kupoa, ni ile tu kwamba kujipanga, si unajua kila kitu hakihitaji haraka. Yeah. Na kila kitu na wakati wake.
Sawa bwana, story ni nyingi sana. Na imani kwamba wasanii kutokea pale Kiri, ina maana Nyagomana, Dogo Zuu walikuwepo nje hivi kutuwakilisha. Na imani story nzima unaijua.
Ndio.
Walivyorudi bwana, sasa hivi kuna challenge ya kibao chao kipya ambacho wanakuwa na kama wanamshukuru Mama Samia hivi. Baada ya kibao hichi hapa kufanywa challenge, Zuchu bwana ameonekana kumhitaji Dogo Zuu kuweza kuingia Bongo. Hivi kupitia hichi hapa unadhani kwamba inaweza ikawa ni sababu au chanzo cha Dogo Zuu kutoboa hivi kimaisha?
Ya, inawezekana kwa sababu kila kitu na mipango yake na wakati wake. Kwa kama inawezekawa hivyo ni Mungu tu tuseme.
So, hivi hizi taarifa wewe baada ya kuzipokea ulijisikiaje wewe kama msanii mwenzie sasa?
Ni jambo la heri. Lazima nilipokee kwa uzuri, sio tu kwamba nilipokee kwa ubaya, kwa sababu mafanikio ya mtu mwingine ndio yanakufundisha na wewe kitu. Eti, why mimi nifanye hivi? Acha kwanza nijaribu kufocus ya. Ni vizuri, sio kwamba nichukulie vibaya, hapana. Yeah.
Sawa bwana, labda kidogo auzushi. Maria Karangwa, kuna namna umewahi kuishi na mwanamke ambao uliona tabia mbaya kuhusu kwake lakini hukuwahi kumwambia?
Yeah.
Ilikuwa ni tabia ipi?
Kusema sana.
Kwako ni tabia mbaya?
Sipendagi maana kusema sana, ni kuchonga chonga sana. Yeah, ni sipendi brother.
Unapenda mwanamke mpole sana au awe bubu
Yeah, yani muelewa tu, yani muelewa, sio bubu. Si eti kwamba ukisema kitu fulani yeye anadakia masaa. Basi mimi ningefanya hivi, mimi yeah, sio poa.
au vipi? Bwana, jaribu kuzungumza na mashabiki zako kupitia Sadi TV.
Yeah, mimi nawapenda sana. Alafu isitoshe brother amenistukiza hapa. Nilikuwa sipo ku program ya kuongea na nyinyi yani tuseme. Nawapenda sana na kubali sana, wazidi kufuatilia ni Young Chata kwa sababu soon tu na EP yangu naizindua na mimi. Nimeandaa EP, so naomba support sana.
Au vipi?
Yeah.
Tutakuwepo ndugu yangu.
Hamna baya.
Shukrani. Bwana, hii kitu tumechukua au vipi? Sema tunapiga lock nene mwendo kuweza kuzisaka zile ambazo zinaendelea kuhappen in our city. Hii ndo home city. Bana, mambo ni aje?
Safi kaka.
Kama kaa Star Boy wakuitwa nani sasa?
Kama kawa mzee. Ndugu. Lizard ndo jina hivyo.
Liza Leo Bwana, wewe unawakilisha mitaa gani au unatokea wapi?
Mimi bana naishi Van ndo nyumbani, yes.
Ah bwana, unafuatilia muziki wa nyumbani hapa?
Hapa nyumbani? Yes, ila sio sana kivile.
Ila Dogo Zuu namfahamu.
Dogo Zuu nampata.
Bwana Dogo Zuu alikuwepo Bongo na imani. Taarifa wanahisi ulizipokea na uliziona.
Yes, najua.
Walivyorudi bwana, vibe kama lote.
Naona.
Kama mpenzi wa burudani hapa nyumbani ulijifeel vipi yani?
Tamba. Furaha sana kwa sababu kile bado ni kitu ambacho kipo tofauti sana.
Ndani ya
Nyago muziki wa hapa kwetu ameufikisha mbele sasa mfano.
same. Bwana sasa hivi Zuchu bwana anamuhitaji Dogo Zuu.
Yes.
Au vipi bwana? Unadhani inaweza ikawa ni sababu ya au inaweza ikawa ni chanzo cha Dogo Zuu kuweza kutoboa kimaisha hivi?
Uhakika. Haya, inawezekana. Ikiwa kama ni kweli basi huyu mtu ameenda mbali, ametoboa.
Ina maana sasa hivi taarifa hujazipata.
Bado sijapata hiyo taarifa kwamba
Sasa kwa nini mwanangu afu na simu kubwa?
sijui kwa nini, lakini labda sijajua hizo taarifa.
Ila ikiwa ndo kweli hapa nini? Unaweza ukajifeel vipi?
Furaha sana kwa sababu unajua kama founder ametoka ameenda mbali, wanasema kwamba ametoka kambini, alafu Dogo Zuu na yeye atoke aende mbali kidogo, tunakuwa tunajifeel fresh, ya tutakuwa tunatamba hata sisi, inakuwa ni hivyo.
Yeah.
Yes.
Bwana, hebu jaribu kuzungumza na Dogo Zuu ikiwa kweli bana atakuja kuchukuliwa na Zuchu mwenyewe.
Kwamba
Zungumza na Dogo Zuu ikiwa ni kweli kama atakuja kuchukuliwa na Zuchu.
ikiwa ni kweli nitampa kwanza afocus kwenye kazi yake, afocus, aweke imani, alafu asisahau nyumbani. Asisahau nyumbani yani.
Huo ni ujumbe mkubwa bwana.
Kabisa.
Sema shukrani sana mwanangu.
Kabisa bwana.
Haya bwana. Twende. Kama nilivyokuambia bado tunaendelea. Ina maana pale tunapoishia ndipo mwanzo wa kipindi kingine unaanzia pale pale. Kwa hiyo niko na wadau wangu hapa, mashabiki wa Asku bwana, mpaka sasa hivi walikuwa wanaongoza kwa bao moja, lakini sasa hivi ni sare, ina maana 1-1. Usije ukaniambia kwamba 1-1 na maana ndo ile direct au ni 1-1. Vipi hali?
Safi safi.
Kama kawa.
Kama kawa.
Wakuitwa nani?
Nitadigo.
Ndio.
Yeah.
Bana, shabiki wa Asku.
Mimi sio mshabiki tu. Maana mimi ni mshabiki alafu ni mwenyeji wa O3.
Au vipi?
Na kule O3 ndo kunatoka mastaa wote yani. Kama jinsi unavyojua.
Ila wakorofi wengi sana kule.
Kule hakuna wakorofi ndugu yangu. Sababu ukiniambia kuhusu mkorofi, tunamjua mmoja tu.
Au vipi?
Anaitwa Magarama.
Magarama.
Yes.
Korofi ni mmoja tu.
Yeah.
Au vipi?
Yes.
Bwana, sasa hivi wanasema kwamba kule Asku ikiwa bado ni mgeni mgeni hivi natakiwa mtu awe makini na vitu gani kule kwenu?
Ukiwa bado ni mgeni Asku kule, kwanza kuna upendo, kuna ucheshi pia kule, kuna ushirikiano sana. Kule tunashirikiana hata kama ukiwa ni mgeni, lakini kama ukijitambulisha kwa mwenyekiti, ukijitambulisha kwa mwenyeji wako, na yeye akaenda kutambulisha kwa mwenyeji wake, Asku au O3 kule kuna upendo, pia kuna ushirikiano wa hali ya juu kwa kila kitu ya.
Au vipi? Sema mimi nakupata sana.
Ndio.
Bana, sasa hivi na imani simu kubwa unayo ndugu yangu. Nakubali sana. Bana, sasa hivi Zuchu amemhitaji Dogo Zuu. Taarifa hizi bwana, baada ya kuzipokea, wewe umejifeel vipi wewe kama shabiki wa muziki hapa nyumbani?
Ya kwanza napenda kushukuru kwa sababu mimi mwenyewe ni mwanamuziki na hilo jina ambalo nimekwambia ni jina langu la muziki. Mimi naitwa Dieudonne, wengine wanapenda kuniita DMRC. Sawa.
Yeah.
Lakini kuhusu Zuchu
Kumhitaji Dogo Zuu.
kumhitaji Dogo Zuu, hilo ni jambo rahisi sana, pia ni jambo la kushukuru sana kwa sababu mimi mwenyewe ni Mbembe. Ya, ni Mbembe pia vile vile napenda sana muziki wetu wa Kibembe uende.
Huko duniani wanasema Bembe to the world.
Ya. Yeah. Kama jinsi anavyotambulisha ndugu yetu Nyagomeni. So, lakini Zuchu kama kweli kamhitaji Dogo Zuu, kaonesha asilimia zake 50 za kusapoti muziki wetu.
Na maana unadhani kwamba huu ndo mwanzo wa Dogo Zuu kuweza kutoboa kimaisha hivi?
Hapana, sio mwanzo na wala sio mwisho. Lakini nachokifahamu mimi na ambacho nakiangalia kwa mbele ndani ya future yangu, sisi Wabembe tutajibeba sisi kama sisi.
Au vipi?
Yeah.
Lakini hizo taarifa ulizipokea ukiwa katika mazingira gani?
So mimi na simu kubwa, naingia TikTok, WhatsApp, wapi, lakini sipendi sana kubezi vitu vya mtu. Sema mimi napenda kubezi vitu ambavyo ni vya watu wengine. Hizo taarifa kiufupi kwa upande wangu mimi labda itakuwa ni wakati ambao simu yangu ilikuwa ipo chaji, lakini kwa mimi sijazipata. Labda nikiingia sana itia hapo baada ya kumaliza mechi, kwa sababu niliahidi kwamba mpaka niangalie mechi ya Shitra na Otra ndo nitawasha simu yangu.
Ndio utawasha simu.
Hicho ni kitu so kama nilikuwa nahofia kitu chochote, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nimepromise kwa mtu Na nikamwambia kabisa sisi watu wa O3, watu O3 tutashinda ndani ya mechi, na kama tutoshinda basi ashike simu yangu, na ndo aliko.
Uko unahofia kitu gani? Oh, si kama yai hivi.
Yeah. O ni kama yai.
Si ndo kama hamna kitu hivi.
Ni kama zero. Mbona yaani hivi iko hivyo. Ni kama yai.
Sifuri zikiwa tatu ina maana yake ni sifuri tu moja au?
Naweza kuwa namaanisha, lakini naona kama timu letu liko hivi.
Au vipi?
Yeah.
Nakubali sana. Vipi hali?
Safi brother.
Kama kaa.
Shega mjomba.
Wakuitwa nani?
Naitwa Follow Bugatti ya KO Toa.
Umenifurahisha sana. Follow Bugatti.
Yes.
Na maana unamkubali sana mchizi.
Namkubali sana Follow Bugatti.
Sasa hivi bwana msanii wako kapwaya bwana.
Yaani kifupi ametoboa maisha. Kwa Follow Bugatti mimi namkubali sana mzee.
Au vipi? Mbona sauti kama haipo haichomoki kipindi kile?
Yaani sauti imeenda kwa sababu Otwa yaani ni jiji ambayo nimebarikiwa sana katika village yote ya Kempu. Yes.
Kuna maajabu gani kule?
Yaani kifupi timu ya Otwa imefurahisha sana na ndio maajabu yake hayo.
Au vipi?
Yes.
Bwana sasa hivi unaona mshabikia mpinzani wako bwana madam sasa. Dogo Zuu mwenyewe bwana Zuchu amesema njoo Bongo.
Yaani sikia nikwambie brother. Yaani Dogo Zuu siwezi nikamshabikia sana kuliko Follow. Maana Follow mimi namkubali sana. Sana. Kwa nini kifupi kwa wasanii wote wa camp Follow mimi namkubali sana mzee wangu.
Sasa hivi sasa yeye hajahitajika, Dogo Zuu amehitajika.
Yaani kawaida tu ila sehemu yake ipo. Mimi na uhakika sehemu yake ipo.
Bwana hajafikia nani zamu ya Follow. Sasa hivi Dogo Zuu amemuhitaji huko. Wewe kwa upande wako taarifa ulizipokeaje?
Mimi taarifa nilipokea kama vile vivyo tu. Ila ninaamini Follow Bugatti sehemu yake ipo tu.
Baada ya kuzipokea taarifa ulijifeel vipi?
Mimi nilifikiri kwamba ametoboa ila hajatoboa. Ametoboa lakini hajatoboa.
Ukiwa na maana gani?
Yaani kifupi nimemaanisha kwamba hajatoboa.
Anachokizungumza ndugu yangu hapa Masai, PK Furaha Foro Bugatti. Iko yani iko real.
Ah, wewe.
Serious.
Au ndo unafiki anasema kwamba marafiki unafiki ni wengi sana kwangu.
Mimi sina mnafiki wa Nyago au sina mnafiki wa Dogo Zuu.
Sasa si mtu kama ametoboa nini, taarifa unazo tayari ndugu yangu.
Nawapenda sana. Mimi taarifa ninazo ila hajatoboa. Kutoboa kuna maisha mzee, hajatoboa hata kidogo.
Nikwambie kitu ndugu yangu. Ndugu yangu anachokizungumza kiko serious. Unajua kwa nini? Bugatti ni level nyingine. Future yake na future yangu mimi naona kama viko sawa sawa. Kwa sababu gani? Ni mtu ambaye anajikubali sana. Afu ogopa mtu ambaye anajikubali kwanza kwa yeye kwamba mimi naweza bila kutegemea.
Ah, wewe. Watu wengi hata Nyago hivyo hivyo ndugu yangu.
Nyago.
Hapana.
Anajikubali.
No. Unajua kwa nini?
Dogo hajakubali mzee.
Watu wanakimbilia kwamba ngoja nimshike fulani. Sasa mimi yule Chibaba. Nikwambie tu kwanza mfano. Chibaba. Mimi ni mzaliwa wa Tanzania. Kongo nimeenda kutembea, Burundi, Rwanda, nimeenda Zambia wapi? So mimi mzaliwa
Tanzania.
Chibaba mimi namfahamu. Simjui. In short, nimekutana naye kwa Bwiru Mwanza. Gari lake limeisha sijui mafuta, sijui gari lake ndo yani ajali.
Ah, wewe.
Seriously.
Yote tunayafahamu mzee.
Serious. I'm serious.
Ila ndo alimtoa sasa.
Nyago hajamtoa.
Hajamtoa na hawezi kumtoa mtu Chibaba. Toka lini kamtoa mtu? Chibaba
Sasa si baada ya kufanya naye Mina remix fulani hivi afu alivyorudi hivi jamaa, it's my time hii hapa.
kweli ya, kweli Chibaba kweli kaua, lakini Chibaba hawezi kumtoa mtu. Hawezi, na mpaka dunia na itakapotanduka Chibaba hawezi kumtoa. Lakini Chibaba mimi nimemsaidia sana kusukuma gari lake. Unaelewa? Chibaba mimi serious kabisa.
Hii kitu na ukweli wewe.
Yaani hata ndugu yangu yuko hapa naweza kumpigia simu au kasikiliza kabisa kile ambacho takiongea. Yeah.
Ah. Oa.
Ukweli.
Serious me.
Ila makokoma kwenye maisha ipo. Sasa mwanangu.
Kukwama sio kukwama kiivo. Yaani jamaa kakwama sio mara moja sio mara mbili, maana ni kawaida yake akitoka na gari lake huko ruru nafika na kwama kama ni mafuta sije kama ni engine wao ina fail na nini. Jamaa tunamsukuma tunamsupport kumpush.
Ah we, Chibaba.
Kuna Bwiru yeye mwenyewe anaelewa. Na hata kiniangalia sema dogo kweli shaka hii. Kunipush sio mara moja sio mara mbili.
Huyu sipo Mwanza hii.
Mwanza.
Yeah.
Alafu yeye mwenyewe Kilima Hewa ndio alikuwa amepanga.
Au vipi?
Mwanza Mwanza hiyo.
Bwana sasa ndo hivyo.
Yeah.
Dogo Zuu bwana anaenda kufanya collab na Zuchu.
Hawezi. Hiyo ndoto.
Sasa hivi wamesema kwamba bwana Dogo Zuu inabidi uje Bongo, nataka nifanye kitu.
Dogo Zuu hawezi. Hiyo ndoto hiyo.
Hawezi. Wanasema na wadau hivi kwa
Yaani mzee nakwambia hivi, follow ndoto yake ipo.
Na vipi?
Mimi na uhakika. Yes.
Ila atakawia sana.
Hawezi.
Bro.
Atakawia sana kwa.
Kila kitu Mwenyezi Mungu akipanga jambo lake. Sio mimi ambao unitarajii ndo kesho. Ndo kesho inabidi mnitarajie katika wasanii wote wa Kibembe.
Ila Kujikubali mbona kuna watu yani hata mimi mwenyewe najikubali nitakuwa msanii. Wewe unajikubali kwa lipi?
Mimi kwanza kile napenda najikubali mimi mwenyewe. Kile kifumbi kimuziki, kidensa mwenyewe najikubali.
Ah, wewe.
Walai.
Kidogo.
Nakuwa pia mwanangu.
Sema shukrani sana wazee. Bwana wazee hawa bwana wanalo vibe la kutosha bwana. Miamba kutoka huko bondeni kule. Location. Asku Ultra au vipi? Oh, ya tatu bwana. Wana vibe namna hiyo, amezungumza mengi sana. Hebu twende hivi, ni Master on behind the camera. Nami kwenye mic ni Chocho Brown Akshua. AK East African Boy, sema tu ciao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.